Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, leo tumekutana kupitia taarifa zote ambazo kwenye mitandao ya kijamii. Juma Lokole pamoja na bosi wake Diamond Platnumz, Simba la Masimba Dangote, Baba Tifa. Baada ya Diamond Platnumz kuposti kwenye peji yake ya Instagram ikionyesha kwamba Jason Derulo ameweza kumkubali kufanya naye ngoma. Msanii kutokea USA, United States of America, amemkubalia msanii Diamond Platnumz kufanya kazi. Diamond akafurahi kweli kweli na akaposti video kwenye page yake ya Instagram. Lakini pia si tu Diamond kuposti, lakini pia Jason Derulo ameweza kuiposti ile, ukienda kwenye page ya Instagram ya kwake Jason Derulo kaweza kuposti ule ujumbe ambao Diamond amemwandikia akimshukuru kwamba asante sana kwa kuweza kukubali kufanya naye kazi. Jason Derulo pia akaweza kaposti zile DM chatting ambazo alikuwa na chat kule DM. Kwa huenda hii mambo ikawa ni serious sana. Sasa Juma Lokole pia baada ya kuona anafurahiga, yani tunasema kwamba Juma Lokole huwa anafurahi sana kuona mafanikio ya bosi wao. Huwa wanajisikia amani kweli kweli kuona Diamond anazidi kupiga hatua kila kukicha. Jana ilikuwa ni story ya Chris Brown pamoja na Diamond, lakini leo ni story ya Jason Derulo pamoja na Diamond. Lakini Diamond pia yuko zake kule Paris, Ufaransa kwenye Fashion Week ambako amekutana na wasanii wengi tofauti tofauti, kina Pharrell au Pharrell Williams, kuna Didier Drogba ambaye ni mcheza mpira legend huyu ashastaafu, lakini pia kuna Tems, kuna Davido na kuna Wizkid, kuna Burna Boy na wengine wengi wako kule, wameenda kwenye Fashion Week kule Paris, Ufaransa. Juma Lokole amekuja kuposti video ambayo ikimuonyesha Diamond Platnumz akiwa anafurahi kweli kweli, Simba la Masimba Dangote, akienjoy na akifurahia kuweza kukubalia ombi lake. Amekuja kuposti video hiyo
Yo, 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 check this out. Well, I'm in Jason Derulo DM right now. I was talking to him. I told him I'm a big fan and I would love to do a song with him. And he said, send me the song and I'm gonna knock it right now. So Diamond Platnumz featuring Jason Derulo is coming. Another song. You already know Paris. It's been good week, good day, good every fucking thing. I love you and I'm super excited. There you go. Platnumz featuring Jason Derulo. It's coming there. Comment ça va?
akasema kwamba anaitwa Simba la Masimba Dangote, this time hakuna kupoa. Huyu ni Juma Lokole. Wewe akasema kwamba hii wiki kama kuna msanii alipanga kutoa nyimbo, bora atoe tu shukrani, achane na mambo ya kutoa nyimbo. Basi kwamba Zuhura ana nyota kali sana. Zuchu ana nyota kali sana. Lakini Team Zari wanakuambia kwamba toka Diamond amekuwa na mwanamke ambaye ni Zuchu, nyota yake inazima day after day, manake anazidi kuwa chini wala hapandi juu. Wao wanaamini kwamba mwanamke pekee ambaye alikuwa na nyota alikuwa ni mwanadada Zari the Boss Lady, ndio mwanamke ambaye alikuwa na nyota kali sana. Diamond alikuwa anapata pesa, Diamond alikuwa anapata collab za kimataifa, Diamond alikuwa anaenda everywhere international, lakini si sasa hivi. Sasa hivi anakuambia Team Zari nyota yake ni kama vile imefifia. Wasikoma Meek Mill, nimefika hapa, I don't Swahili kusemaje huyo Simba. Afadhali Chris Brown, ila huyo Derulo ndo hamna hata kitu kwanza, afu tena msanii mwenyewe shobo nyingi kama underground, pole sana. Wasema Team Konde tujuane, tutaforce mpaka atujibu kizungu, tutafasiri disconnect. Sasa hapo ni sawa tu anafanya kazi au anafanya collabo na Mr Nice. Msanii ni wa zamani sana, yani hana kitu chochote. Harmonize atamcheck DMX, just wait when he smokes his mosh. Wasema soon Rayvanny atamcheck Michael Jackson. Wasema kwamba kweli wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Wanangwe, tusiache kupambana, za kwetu zinakuja. Big fans, die hard fans of Diamond Platnumz. Wasema kwamba du, hongera sana mzee baba, God is good all the time, na Mungu amekuweza, amekuinua, sasa hivi ni zamu yako kwenda kimataifa. Na watu wanakuambia huu mwaka mpaka sasa hivi tumefika mwezi wa sita, katikati ya mwaka tumeugawanya. Hakuna msanii yeyote kutokea Afrika ambaye ameshatoa hit song ikaenda viral kama ambavyo imeenda Komasava. Kwa hiyo ni proud, ni sifa kwa Diamond Platnumz Diamond mwenyewe anakuambia nyimbo alizonazo ni nyingi kweli kweli ambazo ni hit, ila alikuwa anatafuta tu namna ya kuweza kupenetrate kwenda kimataifa zaidi. Kuna comment naziona hapa ni kumponda Diamond tu na kusema Derulo ni kama Rose Muhando, halafu nyimbo zisipoenda au hatupo international. Pia mnalalamika Diamond, mara mnasema bado, lakini sasa hivi anafanya kazi na wasanii wakubwa, mnamponda mshikaji. Huo ndio upuzi wa sisi wa Tanzania. Ukipoa tunakuacha ukafanya collabo na Konde Boy. Mwambie bosi Derulo kashaumaliza mwendo kabisa. Wasi kwamba ushamba tu jamani. Hii wiki ukikosa bando uza tu simu. Hivi mnajua kuna wasanii wanatamani kulia, wengine wanajificha majumbani. Haki maana nyimbo zao zilivyobuma jamani, huruma ni kubwa sana. Jamani, tafuteni wasanii walioko kwenye chat nao, achaneni na hao wa ma legends. Wewe unafikiri Derulo kwenye ubora wake ule huyu collabo anaitoa wapi? Sema wale wa Nigeria jamaa, acheni kujikompea nao kabisa. Yaani Derulo anafurahia namna hiyo. Wanasema huyo msanii ni wa kitambo, yaani hana ushawishi kama zamani. Diamond, kitendo ulichokifanya kuwaleta chui na tembo wakawa washindani wako, tena Mungu ataacha kukushangaza, utashine zaidi ya hapo bro. Kitendo hicho hata Kiba hawezi, wewe ukaweza, malipo ni hapa hapa. Enjoy bro. Wasema jamani, atafuteni wasanii walioko kwenye chati, sio huyu. Wasema alafu kama furaha ya mtu inakuumiza, huo ni uchawi, mwacheni afurahie, yeye kafurahia kukubaliwa. Sasa jamani, naimba sana, njoni kwenye count. Okay. Huyo Derulo ndio aliyemcheki Nandy. Wasema ikisikia mwenye mji kakujia, mji wake ndio hivyo sasa. Tena natamani iwe Diamond na Jason Derulo featuring Nicki Minaj, itapendeza zaidi. Huu mwaka wapinzani mpaka wakojoe UTI zote. Sasa usitusahau Watandale wenzio Diamond, tunapambana huku na kule kuhakikisha mambo yanakuwa vizuri. Hizo njoo za kweli sasa, sio zile za kuropoka eti nina ngoma na Meek Mill na hakuna hata DM, misifa kibao wakati hamna kazi yoyote. Kweli wakati wa Mungu ndo wakati sahihi. This time Diamond kaenda, kaenda na kaenda kweli kweli. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo chini sio mtandao, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata episode zote sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia kwa taarifa nyingi zaidi.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. Our hearts